Yaa Salaam TV.
Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ameumba wake na waume au ametuumbia waume wanawake ili tutulizane, na hiyo akasema ni moja katika dalili zake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum azwajan litaskunu ilayha, khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni katika dalili zake Mwenyezi Mungu kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wake ili mtulizane kwa hao wake. Au tunasema khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbieni kutokana na nafsi zenu nyinyi azwaja, namna mbili, yani pea pea pea, sababu zauju ni pea kwa maana nyingine, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema khalaqnakum azwaja, tumewaumbeni namna ngapi? Mbili, wake kwa waume. Kwa katuumbia sisi wake kwa waume ili waume watulizane kwa wake na wake watulizane kwa waume. Kwa bwana, nyinyi mmeoa kwa ajili ya utulivu, umeelewa? Mmeoa kwa ajili ya nini? Utulivu. Sasa ule utoto utoto tena, basi kama kuna mambo ya oda basi ya kiutu uzima, sio vya kitoto tena, umeelewa? Wala hamkuoa muache, umeelewa? Hii ni pointi muhimu sana hii. Watu hawaoani ili waachane. Usione vile mtu akiambiwa uzawiju ala ma amara Allahu bihi min imsakin bimarufin au tasrihin biihsani, na kuoza juu ya kile alichoamrisha Mwenyezi Mungu, nacho ni kukaa na watu kwa wema au kuachana kwa wema. Hii au siyo ya takhyiri, umeelewa? Si kwamba umekhiarishwa kwamba umeozwa ukae na mke kwa wema au umwache kwa wema. La, kule kuachana kwatokea kwa bahati mbaya. Tena bahati mbaya yenyewe ni baada ya kushindikana kukaa kwa wema. Maanake twaozana tukae na wake kwa wema, waamsikuhunna bilmaruf, kaeni na wake kwa wema, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa amri hii ndio inayofanya watu wakaozana, kwa sababu kishasema kwamba pana sakina humu katika hawa watu, kuna utulivu. Sasa ikiwa kuna utulivu, maanake ni kwamba wewe pale ukishaoa wanatakiwa ukatulie. Sasa kama una maji hasira sana, yule mke ufanye kama vile maji baridi ya kupoza friza, eh? Kama kichwa chako chapata moto, yule mke awe friza. Ndivyo inavyotakiwa. Tena wachaneni na yale mambo ya vijana, si vijana siku hizi, mimi nazungumza vijana wa zamani, kwa sasa sivyo. Maana mimi sio kijana tena, sasa vijana nyinyi kina Abu, ndio na wenzio hapo, toka tulipoagana kwamba haya anakuja kuja mpaka leo hajakanyaga hapo.
Lakini hayo kesi nyingine tutajua baadaye. Nyie vijana wa siku hizi sijui, lakini sisi zamani tulikuwa tunaambiana, pale tutawaliwa na mke bwana, mke atakutawalaje bwana, mke atakupangiaje saa za kuingia nyumbani bwana, mke atakuuliza ulizaje bwana, eh? Haya ni maneno ya maskani, kama yako mpaka leo mjue hayana maana yoyote wala si ya kushika. Na wengi katika wanaosema haya wakaa na wake zao kwa raha kabisa, tena pengine si wake kama ni mahawara. Kwa tukutana na hawara wake agizwa ambao leo usipokuja na chipsi kuku hapa usije, lakini enda na chipsi kuku apeleka watu wakala. Na siku nyingine za kama bwana, wewe nimekuambia utafutie hela, mimi nenda zangu saluni hujanipa, sitaki mimi nawe tuzungumze kabisa. Lakini akikaa maskani asema unatawaliwaje na mke? Sasa bwana, haya sio mambo ya kushika. Nyinyi wasomi, ni wasomi, wewe si msomi. Maana ya kuwa msomi ni kwamba uzingatie sana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Sasa kuna hadithi yasema hivi, yaghlibna alkarima wa yaghlibuhunna allaimu, wanawake wanamshinda yule mtu mkarimu, mtu mtukufu, mtu mzuri kabisa, wanamshinda, lakini anawashinda hawa wanawake mtu duni. Ukiona wewe kwamba nyumbani kwako hakuna lolote mke analoweza kukueleza kiasi ukiingia kuogopa, jua wewe duni tena muovu. Si kama unaelewa? Ukiona wewe mkeo pale ndani, wewe ukiingia tu pale tayari ana unyenyekevu wote, hawezi hata kukushauri kwamba bana, wewe kule kwa baba yako hujaenda kumsalimia leo siku ya tatu, usifanye hivyo. Hawezi hata kukuambia hivyo, ujue wewe duni. Lakini ukiona mkeo anathubutu, saa ingine una hasira akutulize, watoka ataka ukampigie mtu, mke akwambia hebu ngoja kwanza, awe ndani, mimi sikubali, anionea sana. Sio vizuri hivyo bwana, usiende pigana, kaa utulie hapo. Leta chupa ya chai, akunywa chai. Ujue huyo mke huyo, wewe kwanza ni mtu mzuri kwa sababu waweza tulizwa na mkeo, na mkeo pia ni mtu mzuri kwa sababu waweza kukutuliza. Umeelewa vizuri eh? Ina maana hao sasa, hii ni sakina ndio imepatikana. Mke aweza mtuliza mumewe, aweza pata fikra za kwamba huyu nikimwacha akienda akipigana kule aweza pigwa yeye. Elewa? Kwanza sio vizuri kuonyesha ubabe mbele ya mke. Elewa? Kama uko na mkeo akija mtu akikuletea ubabe, atakiwa uonyeshe kwamba una busara, kwamba achana hao wengine vichaa, achana nao, lakini sio atakaojimwamba pale kwa sababu uko na mkeo, ukiguswa kidogo, wewe vipi bwana, wewe una adabu nini? Utakuja pigwa mbele ya mke shehe. Alafu itakuwa ni jambo baya kuliko baya lolote jingine. Umeelewa eh? Lakini kitu muhimu sana kabisa cha kuzingatia, watakiwa kwanza mkeo ujue ana tabia gani. Umeelewa? Wake waume, kila mtu ana tabia zake mbaya na nzuri. Sawa. Sasa mke amjue mumewe ana tabia gani, ili tabia zile azivumilie, mbaya azivumilie, na mume pia tabia mbaya za mkewe azivumilie. Lakini pia ujue mkeo apenda nini katika hizo tabia zake, apenda nini, na mume mke amjue mumewe apenda nini, ili kila mtu amfanyie mwenzake kile anachokipenda. Na si hilo tu, muhimu zaidi ni kujua kwamba mke au mume akikasirika atulizwaje. Sawa? Wanawake wengine akikasirika yeye umsifu tu, unakasirika ukawatoka enda zako wazunguka huko, ukija alhamdulillah, nimepita hapo bwana, nimekuta vijana fulani wagombana. Sasa mimi mke wangu bwana, toka nimemuoa akili yangu imetulia sana, sigombani na mtu bwana, au lolote nilionaloa kwamba hili nikilitamka itakuwa nimemsifia mke. Umeelewa?
Au mwingine akikasirika ataka vijizawadi vidogodogo, hata chipsi tu, na hakuna asiyependa zawadi. Wewe wapenda zawadi na mkeo wapenda zawadi, lakini sasa yategemea apenda kitu gani. Siku amekasirika, mletee kile anachokipenda, na hakuna mashindano kati ya mume na mke. Hii ni muhimu sana. Hakuna nini mashindano kati ya mume na mke. Sio mke akakasirika na wewe akasirika. Mke asema mimi leo hapa sipiki, mwambie utapika, au mwambie upiki, tutaona. Huwachi shilingi mzee pale, unaweza kukula hoteli siku 3, maana wamkomoa kwa sababu jana akasema apiki. Yaani wewe katika watu wajinga utakuwa umeshinda wote. Washindana mke, mke asema na wewe wasema. Bwana wewe toka mimi naingia huko sina raha. Una raha, una raha. Wewe si unafanya hivi na hivi wewe. Wewe si baba yako si nani amemika. Oh, tambua wasimanga. Asimanga. Yote atapelekwa nyumbani. Utaambiwa bwana mimi bwana siku ile koti alokununulia pia kalitaja leo. Kwamba kununulia koti. Mmekutana kwa baba akakupa hela, mimi kwa wala pia sijui. Lakini leo pia kasema huko. Yaani yote yatatoa nini hayo? Ushindani, sio kusimama au usikizi wewe. Vipi ustazi? Hawa yote yasababishwa na ushindani. Kwa kushindana hayo yatakuja. Kwa sababu mke yuko juu na wewe wapanda juu. Yaani wewe unatakiwa ukiona kwamba leo hapa shetani uko kichwani. Hapana. Wewe taratibu toka hapana, toka. Usiniage mimi, usijibu. Toka nenda zako. Nitatulia huko. Piga mahesabu tutaingiaje pale nikatengeneze uwanja, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai, hawa wanaume sisi, yani sisi ndio waangalizi na ndio viongozi na ndio wasimamizi wa hawa wanawake. Sasa usimamizi wetu sisi isiwe ndio kutoa amri kali kali tu, hakuna kwenda kwa baba, hakuna. Leo nasema kwamba mundani humo mpikwe maharage, nani kasema mje pikwe nyama? Huo sio uangalizi baba, huo ndio ulimbukeni. Kwamba umesema watu wasipike nyama, lazima kupikwe maharage. Kwanza mambo ya kupika hayo ni ya wanawake, ndio wapangao bajeti, ndio wapangao kwamba leo tupike nini. Wewe kazi yako ni kuambiwa tu bwana, leo tutaka samaki wa vipande, hela hivyo mzee kanunue samaki, hakuna takaradhi bwana, leo sina hela. Na wewe mke utaparadhi, kubali, umeelewa? Lakini sio mzee basi umekasirika kwa sababu gani umesema leo yapikwe maharage kumepikwa pilau? Kwa nini? Wewe una maana yote. Wewe kawamu, maana yake ni kwamba ukiona hali imevurugika uone nitaitengeneza vipi. Saa ingine umekosea wewe, umeingia pale umefanya kosa kubwa kabisa, basi uangalie nitalitengeneza namna gani kosa hili ili maelewano yaendelee kuwapo. Siku nyingine ni uzembe wake yeye, lakini kakasirika yeye. Sasa sio yani umekosea wewe, hapo wakati unataka kumpanda kichwani, sio hapo ushaharibu baba. Maana wewe ndio shindano unataka kupanda kichwani. Kwani ukiambiwa upanda kichwani kuna shida gani? Si kila shetani na mguu wake, au sivyo? Kila shetani na mguu wake. Bora tu usigombanishwe na ndugu zako, ikawa wewe upatane na ndugu zako wote, baba yako na mama yako pia ndipo hawana maana yoyote, maana utaki kumrudi mkewe, hapo utakuwa kamili. Elewa eh? Na pia kama mkeo anaonyesha kuto mheshimu baba au mama au kukushauri vibaya, isiwe pia ndio sababu ya kugombana. Mwelekeze vizuri kabisa, unaelewa? Mwelekeze vizuri tu kwa bwana, hawa ni wazazi wangu mimi, na wewe kama kweli wanipenda, hatutofanikiwa bila hawa. Unajua mimi nitaharibikiwa wakijua kama uheshimu bwana, mimi nitaharibikiwa bwana, usifanye hivyo. Unamrai, tafuta njia za kumweka sawa, unaelewa?
Lakini sio mmegombana huko ndani, umemkasirisha, kamtaja baba yako au mama yako vibaya, kichwa meno yote chini. Unajiuliza hali imekuwaje? Kantukania mama. Kama tukania mama, si mko wawili uko ndani, mamako alikuwemo, eh? Uko wewe na mkeo ndani, si ndio? Onyesha kwamba unipendi vile, sio jambo zuri. Wewe utamtajia mama yako vibaya bwana, wajua sio vizuri. Tena saa ingine ukiwa mmekasirishana usimwambie maneno hayo, sababu ataongeza tena kutukana, kumbe anakuambia nipe talaka yangu. Kumbe onyesha wewe kati ya mimi na mama yako hunipendi mimi, nipe talaka yangu. Usigombane naye. Wewe tafuta siku ya raha, ile siku mwacheka sana, ile sasa ndio kumwambia, lakini bwana, unajua mwenzangu, hawa wazazi tuangalie sana, hawa wametuzaa na hakuna katika sisi atakayefanikiwa bila radhi za wazazi wawili. Sasa ingine yule kutaja wazazi vibaya, mwenyewe akijua atanikasirikia, nitakosa radhi zake. Au wewe uonaje kama nikimtaja babako vibaya utafurahi? Basi unaweza ukakuta mnaishi vizuri, hakuna tatizo lolote, maisha safi kabisa. Lakini nini? Akili yako wewe mwanamume ndio utakayetuliza ndoa. Umeelewa? Mwanamume ndio anafanyaje? Ndio maana ya kuwa wewe ni kawamu. Sio kawamu kwamba maana yake ni kwamba wewe ni mbabe pale kama amiri jeshi. Ile ndoa sio kituo cha, sio kambi ya jeshi. Umeelewa? Ndoa sio kambi ya jeshi, au nyumba yenu nyinyi wanandoa sio kambi ya jeshi, kwamba kuna mmoja yule akiingia watu wote wamekauka. Hata akisema garagara kwenye tope, lazima agaragare aliyoambiwa. Si hivyo. Kwa sasa umekuja mle ndani mwanamke wewe, ukimwambia kwamba leo wewe huli leo kalala na njaa, basi naye kweli asili na njaa, maana mtimu mumewe. Hapo mambo yataharibika. Upendo ni kitu kizuri, kuonyeshana, kuthaminiana, kuonyeshana kuheshimiana. Mume amheshimu mke, lakini mke amheshimu zaidi mume. Mke afanyeje? Amheshimu zaidi mume. Tena mke, wanawake wengine apenda kuonyesha watu kwamba yeye yule mume si chochote mbele yake. Hiyo sio vizuri. Sisi wanaume hatutaki kuwa wababe kwa wanawake, na kama nilivyosema, kila mtu ana mjanja wake, sio? Kila mtu, kila shetani na mbuyu wake, na kila mtu na mjanja wake. Mume mjanja wake ni mkewe. Lakini sasa wewe mke usijisifu basi mbele ya watu, sio umekaa mbele za watu watakaomuite mumeo aje mbio, watu wote waone kwamba pale hana la kusema. Sio vizuri. Utakumgombesha watu wote wasikie, mpaka wana wadogo. Yaani bwana, nilipokupigia simu yangu kuiona utaka na hiyo message hiyo kuisoma, lakini kama angepiga mtu mwingine ungeipokea haraka. Mwanamke wewe hapo itakuwa umekosa sifa za mke bora. Mke bora ni yule ambaye hata kama mume hana la kusema mbele yake, lakini aonyeshe mbele za watu kwamba yule mume ndiye bosi wake. Nadhani watu wote wataiona kama hawasikii. Mwanamke yoyote ubora wake ni kuonyesha kwamba mumewe ndiyo kila kitu. Yanatakiwa msifie mumeo mbele za wanawake wenzio, wanatakiwa unyenyekee mumeo mbele za wanawake wenzio, sauti yako iwe chini kwa mumeo mbele za wanawake wenzio. Wewe ndio utakuwa mke bora. Lakini sio wewe rahaba yako kubwa ni kuwaonyesha watu kwamba yule hapindui. Hiyo sio nzuri. Kwa kama ambavyo mume ndiye mfalme ndani ya nyumba, basi ufalme wake atakiwa uonekane hasa huku nje, huko ndani tena hayo ni masala mengine. Lakini kila mtu anatakiwa ampe mwenzie nafasi yake, umeelewa ustadi? Lakini sasa nyinyi msende huko kutafuta ufalme, kila mtu atekeleze wajibu wake. Wajibu wako wewe ni kumkosha, ni kumhurumia, kumwonyesha upendo, na si vizuri kupeleka peleka kesi. Kwanza, maovu ya mkeo hayataji kwa ndugu zako, wawe wa kike wala wa kiume, kama ambavyo mke maovu ya mume hayataji mbele za ndugu zake mke.
Wawe wa kike wawe wa kiume, kwa sababu nyinyi mshakuwa mke na mume, mshakuwa na mapenzi kati yenu, na mapenzi sio kitu cha kufutika mara moja. Lakini wale ndugu zako wa kiume wa kike au wazazi wako hawana mapenzi na mkeo, mapenzi yao yatatokana na vile wewe kuonyesha mapenzi kwa mkeo. Ni hivyo hivyo ndugu za mume hawawezi kuwa na mapenzi na mke, ila mapenzi atakayoyajenga mwenyewe mume. Sasa itakapokuwa kazi yako ni kwenda kumtia mkeo kasoro kwa ndugu zako, au mume kwenda kumtia mume, mke kwenda kumtia mume kasoro kwa ndugu zako, kinachotokea baadaye ni kwamba hawa watamchukia mwenza wako, hawa ndugu zako. Wakishamchukia watakuona na wewe wakalewa nini, mke fedhuli wakalewa nini, na kule nako atasema mume huyo fedhuli wa nini. Kwa hiyo itakuwa sasa utajikuta huko kwenu unayempenda mkeo ni wewe peke yako, na mke naye unayempenda mumewe kwenu ni wewe peke yako, jambo ambalo ni mateso makubwa. Hakuna mateso makubwa kama hayo. Hufikia baadhi ya ndugu akamsusia mkewe hata kama ana tatizo, yani akamsusia ndugu yake hata kama ana tatizo, hawezi kumsaidia. Kwa sababu gani? Kwa nini haachani na mume yule? Kwa nini haachani na mke yule? Ikitokea hivyo inakuwa mbaya sana, wateseka. Mke wampenda au mume wampenda na ndugu zako wawapenda, lakini vitu viwili hivi kila kimoja chataka uelekee kwake, uachane na upande mwingine. Wafanyaje hapo kama si kuumia? Kwa kitu cha kwanza kabisa ni sumu mbaya kutaja kasoro za mwenza wako kwa ndugu zako. Ikitokea kwamba lazima kutolewe mashtaka, zingatia lugha, lazima, lazima. Ulazima waja vipi? Waja kwamba kila unapojaribu kusuluhisha hakuna namna, pengine umo ndani moto wawaka, kila unapojaribu hawaki. Labda mume asema mimi, mke asema nikitaka talaka yangu sitaki nyingine, au mume kaja juu kabisa ataka ndoa ivunjike, mimi nitakuacha saa yoyote, na kila mnavyoraiana haiji. Basi hapo sasa yatakiwa atafutwe mtu mwenye busara na hikma. Kama ni wewe mume, tazama katika shemeji zako, katika wakwe zako, nani mwenye busara sana na hikma? Nenda kamweleze matatizo ya mwenza wako, tena eleza yale yanayofanya mkagombana. Usieleze kasoro nyingine ambazo zishapita miaka 10 nyuma huko, miaka 2. Waeleza hizo sasa kwamba kuna siku alifanya hivi, kuna siku eleza ainul mushkil, twagombana na mwenzangu na sababu ni hii, ili msuluhishwe. Lakini isiwe kidogo tu mbio, hapiki piki kabisa bwana. Mi naja nimechoka, nakuta kitanda pia kijatandikwa, jishuka chafu. Naja nakuta nguo za mtoto za mkojo ziko juu ya kochi, nataka nikae pia nipumzike nyumba, chumba cha mkojo kama nini. Oh. Au yeye mke naye kwa mume bwana anabubu kama nini. Jana kaja kanitukana kweli kweli, kaja na marafiki zake, mimi nitakalala wapiga story tu hapo hapo chumbani na chumba chenyewe ni hicho hicho. Mke asifanye hivyo. Kwa sababu ukienda ukishtaki kwa hawa wakwezo, mara ya kwanza watachuja, huyu kaja shtaki, lakini kosa ni nini? Hasa hapa pana kosa ya kushtakiwa, mesha na matatizo huyo, mesha mlalamishi, mesha keshamchoka mwenzake, yaani kashindwa kumstiri hata kwa hili pia. Watoto wake mwenyewe, nguo za mikojo si ya wanawe, alafu hajashtaki huku, kwa nini asitiriwe? Kuna shida gani? Tayari wageuziwa wewe kibao, yarudi yale yale ya kwamba mtu apendeza zaidi kwa ndugu na wazazi wake kuliko mwenza wake. Kwa sasa kibao cha kugeukia wewe, unatia kasoro katika ndoa yenu kiasi mkija mkigombana sasa ugomvi wa kikweli kweli, huna mtetezi. Unaelewa eh? Kwa hakuna kitu kibaya kama mashtaka ya kila siku, na siri zenu ziishie ndani, ya usiwe na rafiki yako mpenzi huyo wamweleza kila kasoro ya mkeo. Unaelewa?
Au mke una shoga yako huyo, wapendana wenyewe, mwaelezana kasoro za waume zenu. Hayo ni mambo ambayo hayafai hata kidogo. Ni vitu ambavyo havitakiwi. Natakiwa nyinyi mambo yenu yaishie, hata kama mnajiugomvi lina wiki nzima humo ndani hamsemani, yaani mwatamani kuparurana, lakini akija mgeni mko sebuleni nyote karibu, mwacheka, mwatabasamu, na kama mna kawaida kutaniana taniana, mara mmetupiana kijiutani pale kidogo, naye kasikia, aona oh, watu wako vizuri. Kumbe bwana kuna ugomvi kweli kweli. Yaani mkenda hivyo mambo yanakwenda sana, lakini mkiwa mna tabia ya kutoatoa kasoro nje, bwana muhimu, usimuone vile ana nguvu yule shemeji yako, ana nguvu, usimuone vile. Yaani mimi mwenzako hivyo unavyoniona, chakula najiandalia mwenyewe mimi. Yeye akishapika cha kwenye sufuria, mimi nikatafuta sahani kabatini nipakue nile. Ushaharibu tayari, yaani ushachemsha. Ama usimuone vile mgumu huyu mume yule. Yaani mimi mume wangu hakuna mtu mgumu. Ukiona nimevaa nguo mpya mimi, ujue ni vile viposhoposho vyake anavyotoa, anabakisha bakisha. Ndio nacheza kibati, ndio leo na baibui hili la 200,000. Hajawahi kununulia yule hata kanga. Oh, shaharibu tayari. Takiwa msteriane. Kama mwenzako ana tabia ya ubahili, lakini ana tabia nyingine nzuri, hakosi. Kama mkeo ana tabia ya kutokupakulia ubwabwa, lakini ujue kwamba lazima kuna sehemu nyingine yuko vizuri. Hakuna aliyenyimwa yote na hakuna aliyepewa yote. Mwenyezi Mungu awafikishe jamani, mwende mkalinde hizo ndoa. Atakiachana na mkewe ajue tutagombana, siku tutakapokuja kukutana kama hatuji kupigana ngumi, basi itakuwa ni vita vikali sana. Yaani akiwa haiwezekani kabisa. Yani kwanza hujataka ruhusa kwangu, bwana, ile mwanao mimi atakuacha kule. Sasa sitaki atokee haya, lakini sema kwamba anapanga kuachana kule, sitaki muachane. Maana yake nasema sitaki muachane. Ikitokea kwamba imebidi wewe hata kama uko zako wapi, uko sijui ndio muhitaji uko, panda ndege uje hapa. Ndio naambia bwana, unajua bwana kule bwana kumeharibika. Mimi nimeshindwa kuvumilia, nataka niitoe. Sasa unieleze mpaka aridhike kwamba kwa hapo bwana, hapo sasa itoe. Na kama sijaridhika, mmesikia wewe babu? Wewe hutaki kuja hapo wewe. Sasa sikio nijisikie kwamba ile ndoa mnaonyesha siku ile pale. Siku ya harusi ndio ya nini ya sherehe ukatoa mawaidha, ishakufa ile. Nikisikia hivyo bwana, nitakusaka popote ulipo tena na bakora nikutandika. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika masikia maneno, tena wakati wa kutendwa na kuacha wakati wa kuacha. Mwenyezi Mungu azilinde ndoa hizi, azisimamie, azitie baraka, azijalie kuwa ni ndoa zenye riziki iliyopana, riziki ya watoto, riziki ya mali, ya chakula, ya maisha yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa hizi kuwa ni zenye kizazi kilicho na baraka, kizazi kilicho kizuri, kizazi kilicho na neema, kizazi kilicho na kheri fi dunya wal akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa Salaam TV.